Bwana.
Si umeze kwanza, hebu meza kwanza. Meza kwanza afu unamega tena, ndio nini hivyo?
Kwani una joto sana mama?
Sio sana, usijali nitakuwa sawa.
Ati basi pole. Basi ningekaa nao sasa maji.
Unajua mke wangu bwana. Sasa wewe ndio umepika hapa?
Ndio jini lako.
Chakula kama kitamu sana mke wangu. Yaani mnajua mambo kama haya. Mke wangu anakumita nzuri. Anakutongoza mke wangu. Ulikuwa mzuri wewe. Tali. Mke wangu.
Afu wewe. Kwa kuongea hivyo kipindi tunakula hapo turushane mate au?
Unajua mke wangu? Yaani hata kama unajua hongera sana mke wangu kupika unajua. Hakika kana
Alafu unazoa mboga, naomba ule taratibu. Jinengeneshe. Vitamu sijui nini unajua kupika, unajua vimetoka wapi hivyo? Au unajiongelesha tu hapo?
Mke wangu tunakula basi, punguza hata gubu rafiki yangu, tunakula.
Ukate kuta mtu alikuwa ukae kimya. So unaongea ongea ovyo.
Hata kama
Alafu unatafunaje hivyo? Unamtafunia nani hivyo? Tafuna vizuri. Tusije tukatafishana bure hapa.
unajua vitu kama hivi mke wangu, unaona? Mama mwingine anatakiwa uwe na staha. Sio unapaswa kuwa unaropoka ropoka. Watu wanasikia kwamba unanyanyasa kisa chakula, sio vizuri.
Wewe. Wewe. Takuzingua sasa hivi? Kula mchuzi kwanza. Sio haraka haraka kwenye nyama.
Unajua mke wangu, vitu vingine hebu tufikirie kwa makini.
Wewe, sitaki kufikiria chochote. Kama umeshiba nawa. Ondoka. Sijapika kwanza kwa leo nimepika kwa ajili yangu peke yangu, unaona ugali mdogo hapo. Upo.
Sasa mbona mimi nilipokuwa naleta chakula mbona nilikuwa sina nini? Mbona kwa sikunyanyasi hivyo? Au kama leo umeenda ndio nyanyasa kisa chakula chako rafiki yangu? Maisha tu.
Aha, kwa hiyo nilikuwa naletea wewe, baadaye ukaona ukae chini utulie, utulize devu lako hilo, ukaona mimi siwezi kutafuta, si ndio eh? Tulia. Ndio kwanza advertise.
Unajua vitu vingine bwana.
Si umeze kwanza, hebu meza kwanza. Meza kwanza afu unamega tena, ndio nini hivyo?
Wewe unanisimamia chakula kweli?
Bado hujasema.
Wewe unanisimamia mimi chakula kweli? Uwezo wa kutafuta mimi chakula ninao. Yaani kukwama kidogo kusifanya kumbe kanidhalilisha namna hiyo. Unaingia chakula si chakula cha kupita tu. Kitu cha kupita.
Wewe.
Kula basi ushibe.
Why you don't feel the love?
Hai.
Why you don't give them space?
Nyanyase chakula mimi bwana.
Why huna chembe cha
Nyanyasa chakula.
Ukiniachia donda nafikiri na nitaniliu
upendo?
Kula
We kizazi cha
kuletea ugali na unafikiri
bwana kwani
nyoka.
tukadonda.
Why you don't feel the love?
Nenda bwana wewe. Uuzi nini? Ugali wenyewe nimeweka kwa ajili yangu kwanza.
Why you don't give them space? Why huna chembe cha upendo? We kizazi cha nyoka.
Danifa huyo.
Niambie Brian.
Mambo.
Poa.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu niko salama.
Aisee. Mara jana ulikuwa unaumwa jana. Yaani umetoka pale umefika huko hoi, nimekubeba wangu umepeleka paka ndani. Nimekulaza hata uelewi.
Hamna, niko nomo, ila kingine nashukuru kwa msaada wako.
Sijali, sisi sote binadamu bana, tunasaidiana. Vipi lakini afya yako sasa hivi unaendelea?
Asubuhi nimeamka nilikuwa nimeishiwa nguvu lakini sasa hivi niko nomo.
Basi sawa, mimi nilikuwa nakusalimia tu hapa, ngoja. Pole. Maji wangu.
Pole.
Asante.
Pole. Pole. Kunywa sasa vizuri.
Inatosha.
Sasa ungekunywa kunywa kidogo, maana si unajua maji kidogo yanasaidia. Kwani una joto sana mama?
Sio sana, usijali nitakuwa sawa.
Ati basi pole. Basi ningekaa nao sasa maji mimi niondoke, afu wewe utaendelea kujiuguza sawa?
Sawa.
Utakuwa sawa.
Bye.
Ah, kwa baadaye. Basi sawa, mimi niko pale basi mama. Sawa.
Haya, poa.
Mke wangu, leo ni siku ambayo mimi nataka tuyajenge na uniambie kinaga ubaga. Ni kipi ambacho mke wangu mimi ninachokukosea? Kwa sababu najaribu kupambana kadri ninavyoweza. Najaribu kuonyesha jinsi ninavyokupenda. Najaribu kufanya kila anachopaswa kufanya mwanaume. Kwako mimi ninafanya. Hata kama sifanyi kwa 100%, basi hata kwa 80%, 90% naweza kufanya. Nakuomba mke wangu leo niambie nini ambacho ninachokukosea.
Yaani unanichekesha. Unanichekesha haswa. Yaani wewe siku zote unajua kabisa mimi na wewe shida yetu ni nini. Yaani unajua kabisa eti leo eti nataka nijue shida nini. Usichokijua wewe kitu gani labda? Kipi usichokijua wewe? Baba pambana. Nishachoka haya maisha. Yaani nimeachoka, nimeachoka.
Hivi haya maisha ambayo naishi mimi na wewe, wewe unayafurahia? Yaani hii mizozano ya kila siku mimi na wewe, unayafurahia mke wangu?
Unaonaje? Umekaa poa tu.
Natamani tutengeneze furaha, natamani tuwe na amani kama wengine.
Ukitaka furaha ndo itengeneze, una hela. Kwa sababu baba kila siku upo nyumbani, kazi unafanya ieleweki, ninachokitaka sikipati. Hiyo furaha mimi naitoa wapi wewe? Mimi nafurahia nini kwa mfano hapa? Cha kufurahia wewe ni kitu gani? Tena usinichanganye.
Hivi mke wangu.
Nimekuja hapa nimekaa tu kiustaarabu, tumekaa vizuri. Sitaki hata kuona wewe. Umenianza mwenyewe? Sitaki.
Sasa mke wangu, hebu niambie kitu kimoja. Sawa, mimi labda kwenye kipato nimeyumba. Nguo zangu mke wangu wewe hufui, hata kule chumbani pia unipi.
Aha.
Mimi katika mwaka huu hata ikifika mimi nashika bango utaweka juu kwamba mimi nataka haki zetu za wanaume. Kwa sababu mimi nikisema na kufanya kwa nani utaonekana kama na nani.
Makubwa. Kwa hiyo nimekuwa house girl sasa hivi humu ndani, wa kufanya hizi kazi zote kuanzia ndani hadi huku nje ambazo hazina mshahara, si ndio? House girl ambaye hana mshahara, si ndio manake? Sasa baba sikia, hapa umekwama kuhusu hilo jambo. Hilo sahau kabisa, yaani sahau. Pambana, nishachoka haya maisha. Alafu kingine, ulivyokuwa huna hata aibu wewe, haya huna, uso ulivyokuparama, kidevu iko kilivyokuchongoka kama cha bamia. Aibu huna, eti msamaha. Nimekuja kuomba msamaha mke wangu. Unakuja kuomba msamaha hata pipi ile ya kunidanganyia una mpuuzi wewe. Sitaki kusikia ujinga wako.
Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that. Usowe roho yangu. Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that.
Mtajuana wenyewe bana, wewe njoo msikilize huko. Bidii anakuja. Yeah. Oh. Wow.
Ndo huyu sasa alikuwa anakufuata, nataka ongea na wewe toka jana, anisumbua kweli. Kaja jana amepiga piga makelele hapa, nikasema unaumwa basi leo, nikaona kaja tena mara ya pili, kwa ndo maana nikaja nikakuita dada. Ndo huyu.
Ah, niambie mpenzi wangu Niva.
Sikia wewe, nilikukataza kuja nyumbani kwetu. Kumbuka mimi bado naishi kwa wazazi. Alafu hauna mamlaka ya kuja muda wote ambao unajisikia.
Ah, nilisikia kwamba unaumwa, kwa hiyo ndo maana nimetoka kule kuja kujulia hali yako. Sijui unaendeleaje kwa sasa.
Kama unavyoniona, niko salama.
Nimekumisi mpenzi wangu, kwa hiyo lazima nije nikujulie hali, kwa sababu ndo wajibu wangu. Sitoweza kukaa peke yangu kwa sababu simu zangu ulikuwa ushiki.
Kunijulia hali?
Mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo mimi nadhani sijakosea kuja kujulia hali yako, kwa sababu nilikuwa silali na kuwaza mpenzi wangu. Kwa hiyo nadhani nipo sahihi.
Basi sawa, niko salama kama unavyoniona, niko salama.
Ah, kingine vipi sasa kuhusu ule mzigo?
Kuhusu ule mzigo, nilikwambia mimi ndo nitakayekupa location wapi tukutane, ni saa ngapi na ni muda gani, na sio wewe kunifuata nyumbani. Sijui unanielewa. Alafu kingine, nakuomba utoke nje.
Ah, naweza nikakuelewa, lakini si unajua tena nipo vibaya. Ukweli ndo huo, nipo vibaya. Ndo maana nimekuja kujua kwamba vipi, kwa sababu nimekuwa siku nyingi kidogo.
Vini, nimekwambia toka nje. Sitaki kuongea sana, unajua naumwa. Naomba utoke nje.
Ah, Niva mpenzi wangu, mbona kama umebadilika kidogo, kwa sababu huwezi ukanifukuza mbele ya mlinzi, maana huyu ni kuruti tu. Kwa hiyo heshima gani ambayo unanionyeshea mimi mbele ya kuruti eh?
Sitaki kuongea sana. Nimekwambia uondoke, hujataka kuondoka. Sasa mimi naondoka na kuacha wewe hapo. Kwa heri.
Mpenzi wangu Niva,
Wa mjomba, changamka.
oa vipi sasa mwanangu, mbona
Changamka mjomba, kashaondoka mtu unayeongea naye babu. We vipi wewe unakuja nyoka nyoka mjomba, ni mchumba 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 kakukataa ondoka.
tulia bwana, tulia bwana, mchumba nini?